Ndio yule Abu Umairi yule aliyosema kusikiza redio Imani haramu, kusikiliza Qur'ani, yeye mwenyewe anaita Qur'ani za watu wa bid'a haramu.
Kwa usisikilize watu wa bid'a. Hata Qur'ani ya mtu wa bid'a hatakani kusikiliza. Hata Qur'ani ya mtu wa bid'a hatakani kusikiliza.
Jambo la pili ambalo nataka kulizungumza hapa, nataka niogelee kidogo, ni kuhusiana na masala ambayo yanatumika sana hivi sasa katika kipindi tulicho nacho, bali ni jambo lililozoeleka sana kumdogosha au kumwangusha yule ambaye hatukubaliani naye kwa kutumia makosa yake labda ya lugha au ibara yani za lugha kwenye kitabu, au masala ya kukosea katika alfadha za Qur'an, au masala ya kukosea kutamka jina la shekhe katika mashekhe. Limekuwa jambo linaenea sana na imekuwa inaonekana ni hoja sana, kwa sababu imetumika kuwa ni hoja. Fulan, yani nakusudiwa mimi, ilmu yake ni dhaifu, ilmu yake ni ndogo. Kwa nini anakosea kwenye Qur'an, anakosea kwenye kusoma jina vitabu kadha wa kadha kadha? Ni hivi tumefikia. Basi hapa nataka mwanafunzi unisikilize vizuri, ambaye unasoma ilmu, ya kwamba kinachotumika si hoja wala hakistahiki kutumika, lakini kinatumika kwa sababu ni katika mifumo ya kijadida ya kumdondosha yule wasiyemtaka. Sasa sisi tutaka kuufunga mlango huu kwako wewe mwanafunzi unayetusikiliza hivi sasa. Nisikize vizuri kwa makini. Nisikilize vizuri kwa makini. Ndani ya swafu za majadida kuna watu wanatukana wakati wa kusoma Qur'ani, lakini hawakuambiwa kitu mpaka leo. Ndani ya swafu za kijadida kuna watu wanavuruga ibara za lugha ya Kiarabu, hatukusikia kuambiwa kitu chochote mpaka leo. Sasa nayataja haya, mimi siwakusudii hawa nitakaowataja, bali nakukusudia wewe mwanafunzi upate mazingatio. Kumbe mpaka huyu anaonekana shekhe mkubwa anavuruga lugha ya Kiarabu kama hivi. Kumbe mpaka huyu anayesema mimi sikusalimii wewe kwa sababu si mtu wa sunna, mimi msisikilize Qur'ani. Kumbe hata huyu naye anayetoa watu katika sunna, kumbe hata yeye kusoma Qur'ani hajui vile vile. Basi wewe mwanafunzi utajiprepare kujiweka katika mazingira mazuri, usije ukafanana na wao. Hili jambo nataka ulisikize vizuri kwa makini sana. Sikiza kwa mfano, naanza kutaja baadhi ya mambo ambayo yanapita katika ndimi zao hawa kuhusiana na masala ya Qur'an. Hii inatumika sana, hajui kusoma jina la kitabu. Yani pahala umekosea labda ulimi umeteleza, pahala pa fatha umeweka kasra, pahala pa kasra umeweka dhamma, pahala pa hivi umeweka hivi. Hiyo imekuwa ni hoja kubwa. Sasa hii hoja nataka tuifunge. Najua wakiyasikia haya watakosa usingizi. Si malengo yetu kuwakusudia hao ambao tutawazungumza, ila tumelazimika ili kuwafanya wao kuwa ni ubao, kuwasomesha wanafunzi msiwe hivi ambavyo wako hawa. Una hoja ya kielimu, rekebisha, tutakwambia wewe ni katika ghuraba alladhina yuslihuna idha fasada an-nas. Huna hoja ya kielimu, kaa kimya, usitumie kukosea mtu fatha na kasra. Hiyo ni hoja yako wewe ya kwamba fulani hana kitu. Hana kitu? Hebu tuone. Kuna bwana mmoja hapa kwetu Zanzibar anaitwa Abu Umair. Naanza taratibu, nakuja kabisa tena kama makini, nakuja uko mbele, nakuja kumkamata Abu Hashim, nakuja kumkamata Abdullah Humaidi. Naomba ukae makini kwa makosa ya kilugha tutakayoyataja hapa na makosa ya Qur'ani. Sikiliza utumbo huu kisha jiulize, nani aliyenyanyua mdomo kuambia hawa hawajui? Ni nani aliyenyanyua mdomo kuwatia dosari hawa katika makosa haya tutakayoyataja? Nisikize kwa makini bila ya kuchukua muda mrefu. Nataka kuufunga mlango huu leo. Ala, tumekosea kwenye kusoma jina la kitabu, sio? Tumekosea kusoma kwenye sijui jina la nani, sio? Hebu sikiza vizuri. Huyu bwana anaitwa Abu Umairi, kwetu hapa ndo anatumika sana kukuza vurugu za kisalafi. Masala ya kukata sijui fulani si salafi, anatumika yeye sana. Hebu msikilizeni, hodari wa kukata watu katika usalafi. Alipokuwa anaisoma aya inayosema falamma jaahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. Aya hizi zote tutakazosoma hapa zipo katika suratu Yunus. Alikuwa akitoa khutba. Sikiliza aya 14 zilizojipanga, 1 2 3 4, aya 14 anakosea makosa 15 ndani ya aya 14, makosa 15 ya Qur'ani. Naomba tusikizane vizuri, kisha hapo ndo tutajenga swali baada ya kumaliza kumsikiliza huyu bwana. Sikiliza yeye anavyosoma Qur'ani. Huyo anasomaje?
Falamma jaahumul haqqu qalu hadha sihrun mubin. Falamma jaahumul haqqu qalu hadha sihrun mubin. Falamma jaahumul haqqu qalu hadha sihrun mubin. Ilipowajia wao haki watu wa Firaun wakasema la, huu ni uchawi uliokuwa wazi kabisa.
Ndani ya aya moja pana makosa matatu. Kosa la kwanza ni kuacha min indina.
Kosa la pili ni kuacha inna ambayo ni harfu ya taukid, na kosa la tatu ni kuacha lamun muzahlaqa ambayo inakuja huko mbele la sihru mubin. Aya hii ya Qur'ani inasomwa falamma jaahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. Aya hii inasomwa hivi. Mzee wetu hodari wa kuambia watu mimi sikusalimii kwa sababu wewe si mtu wa sunna, basi mtu wa sunna huanza kuhifadhi Qur'ani kwanza, havurugi kama hivi. Ndani ya aya moja makosa matatu, hapo ni padogo padogo, ndugu yangu. Sikiliza alivyokuja kuisoma tena aya inayofuata zinazofuatia mbele hapo.
Falamma alqaw, zama walipotupa, qala ma jituhum bihi sihru, qala ma jituhum bihi sihru, qala ma jituhum bihi sihru. Haya mlokuja nayo ni uchawi. Musa anawaambia inna Allaha sayubtilu, Allah tabatilisha amali yenu. Inna Allaha la yuslihu almufsidin, inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, Allah atengezi matendo yenye kufanya ufisadi.
Aya hii nayo ndani yake kakosea makosa haya mawili. Ewe mwanafunzi, nisikilize vizuri, usimpatilize mtu kwenye kuteleza kwenye lafdhi ya Qur'ani. Mathalan kakosea bahati mbaya, ulimi umeteleza, au kwenye ibara ya lugha ya Kiarabu. Hii ni alama ya kwamba wewe umefilisika kihoja, na kama utatumia mwanya huo yatakukuta kama anayokuta hawa. Hawa ndo wanatumia hiyo, oh, fulani kakosea, kakosea, sio? Sikiza basi makosa yako, sikiza vizuri, kama ulikuwa hujajisikia ujisikie. Ehe, falamma alqaw, aya inasema falamma alqaw qala Musa, yeye akasema falamma alqaw qala ma ji'tuhum bihi sihru. Ma ji'tuhum, anasema ma ji'tuhum, wakati Qur'an nasema ma ji'tum bihi sihr.
Falamma alqaw, zama walipotupa, qala ma jituhum bihi sihru, qala ma jituhum bihi sihru, qala ma jituhum bihi sihru.
Kwa hivyo ndani ya aya hii pana makosa mawili. Kwanza ameruka neno Musa, falamma alqaw qala, yeye anasema hivyo. Kisha ma ji'tum bihi sihr, yeye anasema ma ji'tuhum bihi sihr. Ndani ya aya moja panapatikana makosa mawili, na ukijumlisha na yale ya nyuma yanakuwa haya ni makosa matano. Haya, huyu huyu hodari alipokuja mbele katika aya ya mbele hapo inasema
Fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, hawakuamini katika watu wa Musa isipokuwa kikundi kichache katika watu wake. Kwa nini? Khawfa min firauni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min firauni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min firauni wa malaihi an yaftinakum.
Kosa la kwanza, baada ya kusema ala khawfin kwa jar na majrur, yeye akaweka nasbi, yani khawfan, khawfan. Kosa la pili, baada ya kusema min firauna, yeye akasema min firauni, kitu ambacho katika lugha ya Kiarabu hakikubaliki milele, kwa sababu